Mtu ambaye anatokwa damu sio kwa wiki 6, ni tatizo ambalo limekaa kwa muda wa miaka 12.
Having someone who's bleeding, not for 6 weeks, a problem that she had for 12 years.
Kuwa na uhakika mpaka harufu ya ile nyumba ilikuwa imebadilika.
Be very sure, even the smell of that house had changed.
Na kwa kipindi kile mwanamke akiwa kwenye situation hiyo, sio ya miaka 12, akiwa kwenye situation hiyo, ilikuwa haruhusiwi kujichanganya na watu.
And in that time, when a woman is in that situation, not for 12 years, in that situation, she's not allowed to be with people.
Kwa hiyo tunamzungumzia mwanamke ambaye ametengwa kwa muda wa miaka 12.
So we speak of a woman who was secluded for 12 years.
Mwanamke wa namna hii, ili kumhudumia, walikuwa wanachukua vyakula, anarudi nyuma, wanafungua, wanaweka, anakula, akisha kula anaweka vyombo, wanakuja kutoa.
Such a woman, in order to help her, they took food, they moved back, they opened the door, they placed the food, she eats, then she leaves the plates,
Na wakishafanya hivyo, anayemhudumia ni lazima ajitakase, kwa sababu na yeye atakuwa najisi.
and the one who cares for her, they must cleanse themselves because they're also unclean.
Sasa haikuwa siku moja, haikuwa siku mbili.
It wasn't one day, nor 2 days.
Biblia inasema hiyo situation ilikuwa kwa muda wa miaka 12.
The Bible says it was that way for 12 years.
Nilipokuwa nasoma, nikawa najaribu kuangalia baba, nikawa najaribu kuangalia mama yake, nikawa naangalia dada zake.
When I was reading, I was trying to look at the father and the mother and the sisters.
Kila baada ya kumhudumia inabidi wakimbie kwa kuhani, wakajitakase, warudi.
After helping her, they have to run to the priest and cleanse themselves and come back.
Alikuwa ni kama mzigo
It was like a burden in the house.
kwenye nyumba, na kulikuwa kuna kila aina ya matabibu ambao wamekuja,
And there was every type of physician who came, and they treated her.
wamemtibu. Ikafika sehemu ilibidi atoe kila alicho nacho
And it reached a point she had to give all that she had
ili kuweza kuendelea kupata matibabu.
in order to get treatment.
Lakini ukiangalia damu ikitoka sana inaleta magonjwa mengine.
But when you look, when blood comes out, it brings other diseases. Healed.
Unajua kuna wakati mtu anapata tatizo, the only thing ambacho anatamani ni kujiona kuwa mzima.
There's a time that someone has a problem. The only thing that she desires is to see herself healed.
Ukiona watu wanakimbilia watumishi ambao sio watumishi wa Mungu,
When you see people running to ministers who are false, and you're surprised at them,
ukiwaangalia unashangaa, inakuwaje hawa wajui kama huyu sio mtumishi wa Mungu?
how do they not know this God?
Huwa hawaoni kwa sababu ya shida walizonazo.
They don't see because of the problems they have.
Ukiwa na shida, ile shida inakufunika.
When you have a problem, that problem overtakes you.
Unachotamani kukiona ni uponyaji tu.
The only desire you have is healing.
Huyu mwanamke alichokuwa anahitaji tu,
This woman only needed healing.
na hakuna kingine kwenye maisha yake kilichokuwa kina thamani kuliko uponyaji.
There is nothing that had more value than healing.
Ukiona mtu anauza shamba, anauza nyumba yake,
When you see someone sell a plot in their house, it's not they don't like them.
sio kwamba watu hawavipendi. Kaangalia watu, wanakuta mtu anaumwa anataka kwenda kutibiwa India.
See people who need treatment in India.
They are ready to lose everything wanachokiona
Wako tayari kupoteza kila kitu
ili tu afya ya huyo mtu iweze kurudi, kwa sababu vitu vinatafutwa lakini uhai haurudiki mara mbili.
so that their health can be restored. Because you can get things but not life.
Sasa ilimpelekea huyu mwanamke kuuza kila alichonacho.
So this woman sold all that she had.
Ikafika sehemu akachoka.
It reached a point she got tired.
Somea mstari wa 27.
Verse 27.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Biblia haisemi alipoambiwa,
It doesn't say when she was told,
kwa sababu ametengwa.
because she's isolated.
Nilipokuwa nikitafakari, nikasema yamkini kuna watu walikuwa wanadiscuss kwa habari ya miujiza ya Yesu,
When I was reflecting, I thought maybe people were discussing of miracles, maybe near to her window,
labda pembeni mwa dirisha lake, akasikia kwamba kuna watu wanafufuka, kuna watu wanapona.
and she heard that there are people being risen. There are people who are healed.
Imani yake ndani ikaamka.
And her faith was lifted.
Kumbuka huyu mtu hajahitaji kuona hivyo vitu.
Remember, she didn't need to see these things.
Biblia inasema aliposikia.
The Bible says when she heard,
Manake alikuwa kwenye shida kiasi kwamba akisikia chochote kinachohusu uponyaji, yuko tayari kuchukua hatua.
that means whatever that she heard regarding healing, she's ready to take a step.
Na siku zote Biblia inasema imani huja kwa kusikia.
And the Bible says faith comes by hearing.
Kwa aliposikia tu
So the moment she heard about Jesus,
habari za Yesu, Biblia inasema alipita katika mkutano Kwa nyuma.
She went behind the crowd.
Unaweza ukaelewa kwa nini hakupita kwa mbele.
You can understand why she didn't go in front.
Kwa sababu haruhusiwi kuonekanika.
Because she's not allowed to be seen.
Na kuwa na uhakika, hata kama alipita kwa nyuma, kuna namna huyu mwanamke alijikava,
And be very sure, even if she went behind them, there's a way she covered herself.
kuna namna alijifunika, kwa sababu kutoka hapo alipo mpaka kwa Yesu angeonekanika tu.
There's a way that she covered herself. Because from where she was up to Jesus, she would have been seen.
Sheria za pale alipokuwepo hazimruhusu kutoka,
The law of where she was, they don't allow her to leave.
ila uchungu na pain ya ugonjwa inamfanya atoke kinyume cha ile sheria.
But the pain of her disease, it made her go against that law.
Ndio maana wakati mwingine
And that's why sometimes,
until mtu amefikishwa sehemu na nguvu za giza,
until someone has reached a breaking point, is when they find help.
ndio huyo mtu waga anatafuta msaada. Hata kama kanisa lao haliruhusu kwenda kwenye maombezi, atakuja kwenye maombezi lakini atakaa nyuma ya kamera.
Even if their church doesn't allow prayers, they'll go and stay behind the camera.
Nini ninachotaka kukwambia?
What I want to tell you,
Kuna wakati unahitaji msaada, na huo msaada wakati mwingine huo unakulazimu kuvunja utaratibu.
there's a time that you need help, and it makes you break the protocol.
Na Yesu alikuwa na umati mkubwa.
And Jesus had a great crowd.
Manake umeenda kwa nyuma, kuna namna unatakiwa kupenetrate mpaka umfikie Yesu.
That means you've gone behind. There's a way you must penetrate the crowd to reach Jesus.
Nakumbuka kabla hujamfikia Yesu kuna mtu anaitwa Petro,
And remember, there's Peter before you reach Jesus.
mpambe matata. Yeye alikataza hata watoto wadogo wasije.
He even stopped the little kids from going to Jesus.
Haiwezekaniki ukatembea tu moja kwa moja ukaenda mpaka kwa Yesu alipokuwa, hata kama ni kwa nyuma. It is impossible.
It's impossible to go straight and reach Jesus.
Manake ni lazima utengeneze namna ambayo itakuwa tofauti na watu wengine ambao wanaweza kumfikia.
That means you must find a way that's different from other people.
Nisomee mstari unaofuata.
Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka.
Standing.
Ukiangalia milango yote ya nyuma, hakuna mtu aligusa vazi akapona.
When you look at the past verses, no one had touched the garment and was healed.
Wengi walikuwa wanaombewa.
They were prayed for mostly.
Yeye alijua kabisa kuna uwezekano hata Yesu asiwe tayari kuniwekea mkono, kwa sababu Yesu naye amefungwa na taratibu zilizopo.
And she knew there's a possibility that Jesus isn't ready to lay his hand over me because he is also tied by the laws.
Kwa kwangu mimi nitafanya kitu cha tofauti.
So I'll do something different.
Nikigusa tu vazi, nimesikia hizi habari, nimesikia kwa habari ya uweza wake, nikifanikiwa nikagusa tu ili vazi, kuna kitu kitatokea ndani yangu.
The moment I touch the garment, I have heard this news. I have heard regarding his power. When I can touch his garment, something will happen inside of me.
Kwa sihitaji kuombewa
I don't need him to pray for me
wala sihitaji yeye tamko lake.
or for him to speak.
Ninachotakiwa ni kuwepo pale alipo, na nikifika pale alipo, chochote ninachokihitaji kitafanyika.
I need to be where he is. And when I reach where he is at, anything I need will happen.
Biblia inasema akatoka huko kwa nyuma, na mimi nilikuwa najiuliza alipitaje pitaje,
The Bible says she came from the back. And I was asking, how did she get through?
na kwa nini aligusa pindo?
And why did she touch the hem?
Pindo ni sehemu ya chini ya lile vazi.
The hem is the bottom part of the garment.
Though hiyo nitafundisha siku nyingine.
Though I'll teach that another day.
Lakini huyu mwanamke haiwezekani alikuja anatembea kwa miguu.
But this woman, it's impossible. She came there, she was walking.
Angekuja anatembea kwa miguu, asingeenda kugusa pindo, angemgusa juu.
If she came there walking, she wouldn't have touched the hem. She would have touched at the top.
Kwa kuna namna mwanamke alitembea, na alipofika kwa Yesu, kitu rahisi cha yeye kugusa ni pindo.
So there's a way she was walking. And when she reached Jesus, the easiest thing to touch was the hem.
Manake nini?
What does that mean?
Lazima huyu mwanamke alicrawl.
She was crawling.
Lazima huyu mwanamke alitambaa.
This one was crawling.
Wakati watu wamejaa wanamtazama Yesu wamesimama, lakini kuna mtu anapita huko chini.
While people are standing, there's a woman crawling down.
Anapita chini kumkaribia Yesu.
She's walking too near Jesus.
Watu wote wako busy wanasikiliza, lakini yeye anapenya katikati ya miguu ya watu.
Everyone is busy listening. But she's going through people's feet.
Wakiangalia kashapita.
When they look, she's past.
Wakiangalia ni nani kashapita.
When they look, she's past them.
Nakumbuka ukiwa unatambaa, sura yako haiwi juu, sura yako inakuwa chini.
Remember, when you're crawling, your face isn't up. Your face is looking down.
Kwa hakuna mtu anayekuona.
So no one can see you.
Kuna wakati mwingine tunapofanya na kutafuta uponyaji, sio lazima watu wa nje watuone, sio lazima wengine watambue.
Sometimes when we find healing, people don't need to see us. They must not know about us.
Kuna namna tutatambaa tukiwa huko chini na tutafika pale ambapo tunapahitaji.
There's a way we'll crawl down and we will reach where we need to reach.
Huyo mwanamke akaanza kutambaa chini.
This woman started to crawl.
Na nakwambia kuna vitu vingine kwa Mungu ni vya gharama.
And some things are costly.
Hauthamini mavazi uliyovaa, hauthamini vumbi utakalolipata, Unachokitamani ni kile ambacho unakihitaji.
You don't value your clothes. You don't Only the dirt. What you desire is the need that you have.
Yesu amekaa anahubiri.
Jesus is preaching.
Ghafla kuna mtu anapita.
Suddenly someone passes.
Petro yupo katoa macho anaangalia watoto wasije.
Peter is looking at the children.
Ghafla anashangaa katikati ya miguu yake kuna mtu anapita.
Suddenly there's someone passing by his legs.
Akiwa anajiandaa kumzuia yule mwanamke, ameshaona huyu ndio Yesu.
This woman has seen it's Jesus.
Kwa sababu yuko chini.
Because she's at the bottom.
The only thing ambacho anaamua kukigusa ni kile kilichopo karibu naye.
The only thing she touches is what's close to her.
Na kilichopo karibu naye ni hilo pindo la vazi.
And it's the hem of that garment.
Biblia inasema alipoligusa tu lile pindo, Biblia inasema ile chemchem.
The moment she touched the hem, the Bible says that flow, that flow,
Biblia inasema damu, ile chemchem ikakauka ghafla.
it dried suddenly.
Swali la kujiuliza, je, ni kweli nguvu zilikuwa kwenye vazi?
The question to ask yourself, is it true the power was in the garment?
Maana hakumgusa Yesu, ila aligusa vazi.
Because she didn't touch Jesus, but she touched the garment of Jesus.
Zamani nilipokuwa nikifikiria, nilikuwa ninahisi nguvu zilikuwa kwenye vazi.
What I used to think before, I used to think the power was in the garment.
Lakini ukisoma hapo chini, Biblia inasema ghafla Yesu akashtuka, maana kuna nguvu zimemtoka.
But when you read at the bottom, the Bible says, suddenly Jesus was surprised because there's power that left him.
Manake alipogusa vazi, kwa sababu vazi limejiatachi na mwili wa Yesu, alipogusa vazi akagusa na mwili wa Yesu.
That means when she touched the garment, because it's attached to Jesus, when she touched the garment,
Ile nguvu ikatoka kwenye mwili ikaingia kwenye vazi, ikaingia kwa yule mtu.
the power came from the body to her, and that flow stopped.
Alafu ghafla ile chemchemi ikakauka. Ndio maana vazi lisipogusana na mwenye upako, hilo vazi halina upako.
And that is why when a garment isn't touched, the garment has no anointing.
Lakini vazi linapogusana na mwenye upako, ule upako unajiattach kwenye lile vazi.
But when the garment is touching the person, the anointing is attached to the garment.
Biblia inasema Yesu akashtuka
The Bible says Jesus was shocked
baada ya kuona kuna nguvu zimetoka kwenye mwili wake.
after seeing there's a power that left him.
Nisomee mstari unaofuata.
Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Sikiliza.
Listen,
Huyu mwanamke angekuwa amesimama, Yesu angegeuka tu angemuona.
if this woman was standing, Jesus would have turned and seen her.
Huyu mwanamke hakuwa amesimama, alikuwa chini.
This woman wasn't standing.
Yesu alipogeuka, anajua nguvu zimetoka, alafu anauliza ni nani?
When Jesus turns, he's looking.
Manake wote anawaona, lakini kuna mtu asiye.
He sees everyone, but there's someone who's not seen.
Kuna wakati mwingine unatakiwa kuchukua baraka za Mungu bila kuonekana na jumuiya ya watu.
Sometimes you must take God's blessing without being seen by the crowd.
Ndio maana kuna mifungo mingine sio ya kutangaza.
That's why some fasting isn't for announcing.
Kuna gharama zingine ukiwa unalipa sio za kusema.
Some costs that you pay, you shouldn't announce.
Unajua matokeo hayajifichi.
Results don't hide themselves.
Matokeo ni kama ujauzito.
Results are like pregnancy. Hide.
Ukibarikiwa baraka zinapigaga kelele.
When you're blessed, those blessings make noise.
Some mstari unaofuata.
Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo.
Sikiliza. Kwa hakuna mwanafunzi aliyekuwa amemwona yule mwanamke.
Didn't you see the crowd? There's no disciple who saw her.
Ndio maana nakwambia kwenye maisha, wewe cheza na wote, usicheze na mwanamke.
That's why don't mess with a woman.
Mwanamke anachokitaka atakipata.
A woman will get what she wants.
Alipita katikati ya wanaume 12 wanaotaka kumlinda Yesu.
She went among 12 disciples who were supposed to protect, and she passed.
Akapenya. Yesu amemwambia kuna kitu kimetokea, nimeshakuwa hijacked hapa.
Jesus said, I was being hijacked.
Nimefanyiwa kitu ambapo na nyinyi mpo. Nyinyi wanafunzi niambieni ni nani? Wanaambia Yesu, unaona umati.
But the disciples said, see, we're protecting you.
Tunalinda.
We're guarding you.
Lakini hatuwezi kusema ni upo, lakini angalia tuko vizuri.
We're good. We're good.
Tumezunguka.
We're covering you.
Yesu mwenyewe anaangalia, haoni.
And Jesus doesn't see her.
Endelea kusema woman they are powerless.
Continue to say, wanawake hawana nguvu. It's at the bottom.
Mama amesimamisha mahubiri.
She stopped the preaching,
Yesu anahoji watu, hajapata jibu.
and Jesus doesn't have an answer.
Anahoji disciples wale, hajapata jibu.
The disciples have no answers.
Kasimamisha conversation yote.
He stopped the whole conversation, and she's at the bottom.
Yuko pale chini. Sasa issue nitainukaje?
But how should she get up?
Unasikiliza?
Listen,
Mwanamke hakukamatwa.
the woman wasn't caught.
Alijisalimisha.
She surrendered herself.
Ilifika sehemu alikuwa hana namna.
It reached a point she had no choice.
Kwamba hapa nitatokaje sasa?
That how do I get out?
Biblia inasema akaenda mbele za Yesu akajisalimisha.
The Bible says she went to Jesus and she surrendered herself.
Kuna kitu kikubwa ambacho nataka ujifunze.
There's something great I want you to.
Alichokifanya, aligusa vazi.
What she did, she touched the garment.
Alivyogusa vazi, vazi lilikuwa connected na mwili.
When she touched the garment, the garment was connected to the body.
Mwili ukaachilia nguvu ikaja kwenye vazi.
The body released power to the garment.
Ikatoka kwenye vazi ikaja kwa mwanamke.
It left the garment and it went to the woman.
Mwanamke akapona.